Nilikutana na babake huyu mtoto mwaka 2013 nikiwa mfanyakazi ambaye nafanya kazi katika kampuni ya ujenzi ya Hainan ya Kichina iliyopo kipindi hiko ilikuwa inafanya kazi Gongo la Mboto. Nilikaa na babake mtoto, tulikubaliana na nikawa naishi naye ndani ya miaka 3. Baada ya hapo nikafanikiwa kuzaa huyu mtoto Dodoma. Kwa hiyo yeye alipopata matatizo aliondoka. Alipoondoka akaniambia atarudi au atanitafuta kwa njia ya simu. Lakini mpaka hivi leo hajanitafuta kwa njia ya simu wala kwa njia yoyote ile. Mimi huyu mtoto namlea katika mazingira magumu kwa sababu sina msaada wowote kama unavyomuona hapa alipo, hana ndugu yoyote wa upande wa baba. Yaani mimi mwenyewe kila jambo.